Mimi napenda sana mazingira na katika kitu ambacho nakipenda sana katika maisha yangu ni kuona mazingira safi.
Utunzaji wa mazingira unatusaidia katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo husababisha athari kama vile kuongezeka kwa joto, ukame, njaa na kuongezeka kwa umaskini katika jamii.
Kwa hiyo nikaamua kuanzisha kikundi ambacho tulijiita Group of Cleaning Environment. Kazi yetu ilikuwa ni kusafisha mazingira na pamoja na kuhamasisha watu kuhusu swala la mazingira na kuambia watu faida na hasara za kutokusafisha mazingira.
Kupitia mradi wa elimu kwa msichana wa Room to Read, wasichana hufundishwa stadi muhimu za maisha ili kukabiliana na changamoto za kila siku na kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Kwa kifupi, Nuru najivunia kwamba ni binti ambaye ni msikivu, pia ni mchapakazi. Ukimwelezea jambo huwa hasahau.
Katika kipindi cha Stadi za Maisha tunafundishwa jinsi ya kujiamini, kujitambua, pia tunafundishwa jinsi ya kuwa na mawasiliano na kuwa wabunifu katika kutatua matatizo.
Kuna wanafunzi wa kidato cha pili wakiongozwa na Nuru, kwanza wanaokota makopo ambayo yanazagaa hapa shuleni, wanapita mitaani ama shuleni, wanaokota vile vitambaa vya mafundi cherehani wale, wanatengeneza mazulia ya kwenye milango wanauza.
Kutokana na utunzi wa mazingira, sisi tunaokota machupa na vitambaa, na hayo machupa tunatumia kutengenezea kamba za kurukia, na vile vitambaa tunatumia kutengenezea mazulia ya kufichia miguu, na yale mazulia na zile kamba tunaziuza. Ile fedha ambayo tunaipata inatusaidia sana katika vifaa vya shule. Na kwa upande wangu mimi nakaa mbali, kwa ile pesa ambayo naipata inanisaidia katika nauli na pia inanisaidia katika ile mitihani ya kila wiki.
Elimu ya fedha ni mojawapo ya maeneo muhimu ya stadi za maisha ambapo wasichana wanafundishwa kujitayarisha, kusimamia na kufanya maamuzi muhimu ya kiuchumi na kijamii ambayo yanawafanya wastawi. Kwa mfano, kuwa wabunifu katika kutumia rasilimali zilizopo katika jamii zao, lakini na kujiamini kuwa wanaweza.
Napenda kulishukuru shirika la Room to Read kupitia mradi wake wa elimu ya fedha. Si tu kwamba wameweza kutufundisha juu ya utunzaji wa mazingira, pia wameweza kutufundisha jinsi ya kutumia rasilimali ili tuweze kujipatia kipato kukidhi mahitaji yetu.
Namshukuru sana Nuru kwa sababu bila yeye ili wazo lilikuwa halipo kabisa katika akili zetu, lakini yeye ndo alikuja akatuanzishia sisi kikundi. Kwa hiyo tunamshukuru sana Nuru kwa sababu bila yeye sisi hapa tungeendelea kuwa na uchafu katika mazingira yetu na wala tusingekuwa na fedha ambazo zingekuwa zinaweza kutusaidia katika mambo mbalimbali.
Katika kuadhimisha siku hii ya wanawake duniani, napenda kuwaasa wanawake pamoja na wasichana wenzangu na Watanzania wote kwa ujumla, tuipende nchi yetu na pia tuyatunze mazingira yetu ili yaweze kutufaa sisi na vizazi vijavyo.